Wengi hapa ni walaji wa wali, au si kweli? Na huu mchele huu kila mtu na mapishi yake. Mwingine apika pilau, mwingine apika biriani, mwingine wali wa asumini na kadhalika, lakini wote ni nini? Wali. Kwamba sote tunahudumia Zanzibar, lakini kila mmoja ana njia zake na namna yake ya kuiona Zanzibar inakwenda. Mwingine ataona kujenga nyumba, mwingine barabara, ila njia moja ni ya watu wote, nayo ni hakikisha kabisa kila mmoja ameshiba, au si kweli? Eh? Yaani jenga, fanya, ukifanya, lakini kwanza nini? Kwanza nini?
Shibe.
Kwanza nini?
Shibe.
Shibe. Hili la shibe sio katika ile siku kaona bado halijafanyiwa kazi sawa sawa. Wengine kwa sababu ya uzoefu tuliopata huko nyuma wa kuweko kwenye Wizara ya Kilimo, Maliasili na Mifugo, lakini hata huko nyuma nilipokuwa naibu waziri wa mambo ya ndani nilijifunza kwamba ili watu waonekane kama kitu kimefanyika, la kwanza akilala usiku asiote pindamizi au kushiba leo tumboni. Kwa hiyo ushibe ni jambo la kwanza. Kwa hiyo nikakiomba la walionacho na sio nacho, wako watu wanakula mpaka wanasaza. Kuna wengine wanapata mlo mmoja, wengine miwili, mwingine hapati kabisa. Kwa hivyo tofauti ya tajiri na maskini inapanuka kila wakati. Kaona kupatikana utaalamu angalau wa kusaidia kupunguza hili kesi. Kwa chama mimi tena inaambia kwamba nafikiri uzoefu wako, utaalamu wako na mambo uliyopitia mengi unaweza kukusaidia ukapeperusha bendera yetu ya chama. Kwa hiyo kwanza nisema kwa jumla niwashukuru chama kwa kunipa heshima hiyo. Nimepokea, nimeshajaza fomu. Juzi mkutano mkuu wa taifa chama chetu nimepitisha jina langu kuwa mgombea rasmi wa chama chetu. Nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru Mungu. Lakini sigombei peke yangu, wagombea wabunge, wawakilishi, madiwani na nafasi za urais, jamhuri na kwa Zanzibar tuna uchaguzi wa rais, wawakilishi na wabunge na madiwani. Bara wana rais, diwani na wabunge. Sasa hapa kuna kazi mbili za msingi za kufanyika. La kwanza, ili chama kiingie kwenye uchaguzi lazima kiwe na wagombea, na kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi iliyopo. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza katika kipindi chote hiki ni kuhakikisha majimbo yote 18 ya Pemba yana mbunge, yana mwakilishi, yana diwani. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza leo nitakayofanya hapa, ningependa sana niwaone wabunge ni nani, mwakilishi ni nani na diwani ni nani kwa kila jimbo, kwa kila jimbo. Kwa hivyo tulipokaa tumechanganyika mno. Mimi nitaka waniambie wilaya yote hii hapa, majimbo yetu matano, umeona? Katika majimbo matano manne wagombea wetu ni hawa hapa. Wilaya Chake Chake hawa, wilaya Mkoani hawa, na wilaya Wete wako hapa. Tukishaonekana hapo, tutajuana vizuri. Katikati kutakuwa na viongozi wa chama ambao si wabunge, si wawakilishi wala si nani. Kwa hiyo tutajua, je, wilaya gani tumepungukiwa, wapi tumejaza, wapi hatujajaza. Sawa eh? Kwa hivyo kazi yetu ya kwanza ya kufanya sasa hivi, kabla sija nikae kitako, nyie wenyewe kwanza mseme mkoani tuanzie hapa, Chake Chake hapa, Wete pale, Micheweni pale, mbunge, mwakilishi na nani na diwani.
Na niambie kama mimi nishajaza fomu ya chama tayari, nisharudisha au sijarudisha, kujua. Mwingine pengine katiania tu hajachukua fomu yote, pia akae kwenye sehemu anataka. Kama watakuwa wawili watakuwa watatu, sio tatizo. Cha msingi kujua nini. Kwa hiyo naomba kwanza tufanye hilo zoezi.